Na taasisi za dini. Kuna mtu mmoja nilimsikiliza juzi juzi hapa akielezea namna ambavyo amesema CCM katika kipindi kinachofika cha uchaguzi CCM tunaiba kura. Nadhani wote mlilisikia hili. Sasa Mheshimiwa Spika, nasema kwa uchungu mkubwa, mimi nimeshinda kwa kishindo, sio kwa kuiba kura. Na waheshimiwa wabunge wote hapa wameshinda kwa kishindo, sio kwa kuiba kura. Rais alishinda kwa kishindo, sio kwa kuiba kura. Huyu aliyezungumza maneno haya anataka kutugombanisha na wananchi. Tumeshinda, na ndio maana hata jimbo la Sumbawanga tumeshindwa, ameshinda Chadema. Ikasi ameshinda Chadema. Kwa hiyo kuelezea jamii kwamba CCM wanaiba kura si kweli. Tunashinda kwa kishindo, watu wanakubali kwa sababu ya haya yanayotekelezwa. Kama hivi kwenye maeneo yetu, Rais amepeleka miradi mingi, amepeleka fedha nyingi za maendeleo. Watu wanakubali kwa kazi zinazofanyika, ndio maana wanatupa kura nyingi. Na ndio maana juzi wakati nachangia, Mheshimiwa Spika, nikasema Rais akakope tena fedha ili zifanye kazi ya kujenga nyumba za walimu, za watumishi, zijenge vyoo na kadhalika na nini. Na ndio nikasema Mheshimiwa Spika, na ndio maana Asas, nilisema siku ile hapa, Asas wa Iringa ameunga mkono jitihada za mama, na ndiye amesema anajenga darasa moja pale Makambako. Mbunge wa Mbarali naye akaunga mkono jitihada za mama za rais, anajenga darasa moja pale Makambako. Haya ndio yanayofanya watu watuchague kwa sababu ya kazi zinazofanyika. Mheshimiwa Spika, ukienda kwenye mitandao watu wameelezea jambo ambalo unashangaa. Wanasema unaona mama sasa anaongozwa na Kikwete. Hivi ni kweli? Kwani Kikwete hakufanya kazi nzuri katika nchi hii? Kikwete hakufanya kazi nzuri katika nchi hii? Awamu ya nne Kikwete ndio watu wasema fedha zimejaa kwa wananchi. Hakufanya Kikwete? Kwani Kikwete ana matatizo gani? Tumwache apumzike vizuri kule Mzoro. Tuache habari za kwenye mitandao, tuache mama afanye kazi ya kuwaletea Watanzania maendeleo. Mheshimiwa Spika, nimeona niliseme hili kwa hisia kali na kwa sababu watu wanataka kupotosha watu.
Kuhusu taratibu. Kuhusu taratibu. Kuhusu taratibu.
Taarifa.
Mheshimiwa Sanga, naomba ukae kidogo. Mheshimiwa Halima, kanuni.
Mheshimiwa Spika,
Anasema Halima, wewe sikiliza. Wewe anasema Halima, wewe ukimaliza mwambie ya kwangu yameshaisha, yeye endelea na ya kwake, wewe endelea na yako.
naomba taratibu kwa kanuni ya 71 1 B ambayo anasema bila kuathiri masharti ya ibara ya 100 ya katiba yanayolinda na kuhifadhi 71 1 B bila kuathiri masharti ya ibara ya 100 ya katiba yanayolinda na kuhifadhi uhuru wa mawazo na majadiliano katika bunge, mbunge hatazungumza jambo ambalo haliko kwenye mjadala.
Kanuni ya ngapi?
Mheshimiwa Spika, tunajadili Wizara ya TAMISEMI. Kwanza kufungua haya maneno ya uchaguzi na mwenendo wa rais, Nadhani tunaweza tukajikuta tunajitoa kwenye mjadala, sababu wedha alishinda yeye ama hakushinda yeye, anajua yeye na jimbo lake. Kila mbunge ana historia yake na tume ya uchaguzi ina majibu yake ya ukweli ama sio ya kweli. Hali kadhalika wedha Kikwete anamsaidia rais ama la, hiyo sio ajenda hapa. Kwa mimi nilikuwa nashauri mheshimiwa, ni busara tukajikita kwenye mjadala wa TAMISEMI, azungumzie maeneo yake na maeneo mapana yote yanayohusiana nayo. Nisema hilo ili kutokutoka nje kidogo ya mjadala na kulielekeza bunge lako liende kwenye mstari.
Waheshimiwa wabunge, amesimama Mheshimiwa Halima Mdee kuhusu mchango aliokuwa akiutoa Mheshimiwa Deo Kasenyenda Sanga. Ametupeleka kwenye kanuni ya 71 inayozungumzia mambo yasiyoruhusiwa bungeni, na yeye ameenda kwenye 71(1)(b) inayozungumzia kwamba mbunge hatazungumzia jambo ambalo haliko kwenye mjadala. Waheshimiwa wabunge, wakati Mheshimiwa Deo Sanga akichangia, alianza kwa kuzungumza kazi nzuri ambayo imefanywa na TAMISEMI. Na katika kuelezea kazi hiyo nzuri akaunganisha hoja yake ya kuashiria kwamba uchaguzi unapofanyika watu wanakuwa wameziona kazi nzuri zinazofanyika katika maeneo yao. Kwa muktadha huo, kwa sababu limezungumzwa hapa jambo linalohusu mambo yasiyoruhusiwa bungeni, mchango wa Mheshimiwa Deo Sanga kwa namna yeye alivyoipanga hoja yake ameihusisha uchaguzi na yale yanayofanyika. Kwa hivyo mchango wake uko sawa sawa. Mchango wake uko sawa sawa kwa maana ya hoja yake namna alivyoiweka. Sasa pengine kwa sababu nimeshasimama hapa, ameeleza kuhusu pengine ni kiongozi ama ni viongozi, mimi sifahamu, wa dini kwamba wamesema kura CCM inashinda kwa kuiba kura, kitu kama hicho. Na sasa kwa sababu mimi sijaona na wala sijasoma pahala popote, kwa hivyo sijui kama walizungumza hayo wakiwa sehemu ya kuhubiri, kwa maana kanisani ama sijui ni wapi, ama ni kwenye mkutano wa hadhara ama sehemu nyingine. Hayo sasa ni waheshimiwa wabunge, sisi tunatakiwa kuyapima kwa sababu pamoja na kwamba wamezungumza jambo ambalo ni la kisiasa, na wakizungumza jambo la kisiasa lazima wajibiwe kisiasa, lakini wakizungumza jambo la kidini kidogo unakuwa unagusa zile hisia za imani. Kwa hiyo hilo nalo nimeona nilifafanue ili isije ikaonekana kwamba sasa bunge linaanza kujadili mahubiri ya viongozi wa dini pahala. Viongozi wa dini wakizungumza kuhusu siasa, maana yake watajibiwa kisiasa. Viongozi wa dini wakijikita kwenye mambo yanayohusu imani, basi hayo tutawaachia kwa sababu ni uhuru wao na katiba inawalinda kwa muktadha huo. Nadhani hilo litakuwa limeeleweka baada ya kutoa maelezo hayo. Bunge hili hatutafika mahali pa kuanza kujadili mambo ya dini kwa sababu katiba yetu haijatutuma kusema hayo, lakini ikiwa kiongozi wa dini amezungumza mambo yanayohusu siasa katika muktadha gani, atajibiwa kisiasa. Aachwe azungumze mambo yake ya dini kwa sababu katiba inamlinda. Waheshimiwa wabunge, baada ya